Ladies and gentlemen, karibuni sana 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 kwenye kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. E bwana, leo tumekuja kuwacheki makapenta ambao wanaweza kutuambia mawili matatu kuhusiana na kazi yao, jinsi wanavyoifanya, changamoto wanazokutana nazo na mambo mengine kadha wa kadha. Ni vijana tu. Msikie mbali na runinga yenu. Hii ni Vijana Power TV. Tunaenda sehemu husika.
Vijana Power.
Bwana bro, mambo vipi?
Bwana safi tu.
Leo Vijana Power TV tumeona tukutembelee mazingira yako ya kazi na kuweza kujua nini hasa kinachoendelea, jinsi gani majukumu yako ya kazi unavyoyafanya na ilikuwaje mpaka ukafikia hii hatua. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Kiazi, ndio jina maarufu na wengi wanalifahamu jina hilo la Kiazi. Na mwanzo wa kazi hii tulikuwa zamani kwenye udogo udogo huko, tulianza na kazi ya sanaa, tulikuwa tunaigiza, lakini baada ya kukwama, unajua sanaa ilikuwa ni ngumu sana miaka ya nyuma, tofauti na sasa hivi.
Yeah.
Baada ya kukwama, tuangalia njia ni ipi. Njia ni ufundi. Tukaingia kwenye ufundi kama hivi, kwenye kapenta, tukafungua ofisi kama hivi, tumeshikana na watu hapa. Sasa hivi tunafanya hii kazi. Tupo kwenye kazi ya kapenta na kazi inaendelea, na Mungu akipenda pia suni mtaona tunarudi kwenye kazi ya sanaa.
Okay. Hujawahi kujutia kusitisha kwanza masuala ya sanaa na kujihusisha kwenye hii kazi?
Hapana, sijawahi kujutia kwa sababu yani kujutia ni kufeli. Ukiona mpaka mtu anajutia jua kafeli. Yaani ukitoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili sio kujutia, bali ni kutafuta njia ya kutoboa. Waswahili wanasema hivyo. Na hii ni njia ya kutoboa pia. Kwa sababu mwanzo wanafanya sanaa lakini hela ilikuwa ni ndogo sana. Yeye anafanya sanaa ambaye msanii mdogo tu hawezi akapata hata laki, hawezi akapata. Lakini baada kutoka sanaa kuja huku, kabati moja kama hili unaingiza 120,000, unajutia? Huwezi kujutia. Ila sasa hivi ndio nakwambia baada ya kufanya kazi hizi na biashara kwa zinaenda, huu ni muda sasa wa kujipanga na kurudi kwenye sanaa. Kwa sasa hivi sanaa inalipa. Sasa hivi sana unaona kabisa vijana wadogo wanamiliki magari, wana majumba kwa sababu ya nini? Sanaa sasa hivi inalipa. Na sisi tunaweza, sisi ni wa zamani.
Yeah.
Watu wameangalia movie mwaka 2014, 12 na wameenjoy. Kwa nini sirudi mwaka huu? Hata sasa hivi sasa tunajipata riziki tunazo, nguvu tunazo na umri pia tunao.
Yeah.
Kwa nini tusifanye sasa hivi? Hatuwezi kujutia tena.
Ulianza ukiwa na miaka mingapi?
Mimi sanaa nimeanza mwaka 2009.
Mpaka mwaka gani?
Yaani nimesimama mwaka 2014.
Oh.
Ndio nimesimama.
Na kwa mtu ambaye hajui maana ya carpenter, unaweza ukamuelezea kwamba ni kazi ya design gani?
Yani kapenta ni, yani naweza kumuelezea kirahisi tu kwamba huu ni ufundi wa uchongaji. Inahusu sana kuchonga mbao. Hiyo kapenta. Na hii kazi ukiona hii unaweza kuona kabisa kama kazi fulani vya kawaida, lakini kazi moja ambayo hata serikali inategemea sana. Yaani huwezi kusikia ati kuna shule haitumii mbao kwa sababu madawati yote ni mbao. Ni kazi moja yenye heshima sana kama utaheshimisha mwenyewe fundi. Ila kazi ni mbaya kama fundi utaamua kujitia dosari, ukawa tapeli, mwizi, ukakimbia kimbia, hapo huwezi kuiona thamani ya kazi. Ila kazi moja ni nzuri sana na kazi moja ambayo ina heshima kubwa sana. Sababu hapa kama ofisini kwetu tupo 30. Kila mtu alikopo hapa ni wawili tu hawajaoa. Kwa kijana mmoja anaitwa Upinde na mwenzake anaitwa Sadiki, ndio hawajaoa. Ila wote sisi tumeoa. Kwa kazi unavyoiona hii, yani wote wanalisha familia zao.
Okay.
Unaona, kwa ni kazi moja ina heshima na kazi moja nzuri sana hii.
Okay. Na ningependa kujua licha ya kufanya hii kazi, je, uliisomea au ni utundu wa mtaani?
Hii kazi uongo zambi. Hii tumerithi kwa wazee.
Okay.
Kwa sababu hii hapa tulikuwa na mababu zetu tunafanya kazi hizi. Kwa kila tunavokaa nao, gonga hapo, gonga pale, sogea hapa. Ndivyo sisi tunajifunza mpaka leo hii na sisi tuna design. Unaweza ku design kitu kizuri kama ziko na mashowcase ya kisasa hayo. Leo tuna design kwa sababu ya hivyo urithi wa babu. Ni urithi tu.
Je, zamani kabla ya kufanya labda sanaa au kufanya hii kazi ya carpenter, ulikuwa una malengo fulani, labda siku mambo yakiwa sawa nahitaji nifanye kazi fulani ambao ungetegemea kuwa unaishi nayo mpaka labda siku za mwisho?
Yani Yaani walisema maisha yangu mimi. Mimi nikupo, yani nimezaliwa tu ni msanii. Yaani kwa natamani kwamba niwe tu ni mwana sanaa kuanzia mwanzo mpaka nakufa. Si unajua eh? Na kwa sababu hata role model wangu mimi ni msanii pia. Kwamba napenda alivyoanza mpaka sasa hivi alivyo. Ushaona? Kwa hiyo nitamani kama hivyo. Sema sawa sababu Tanzania na unachokitaka wewe hakiwezi kuwa, ila kinakuwa kinachopatikana. Kwa hiyo kinachopatikana ni hiki. Kwa hiyo tunapambana ili mradi ipo siku turudi pale kwenye ndoto yetu. Kwa hiyo ni ndoto ya mpito ikapenta. Ila ndoto kuu ni sanaa. Tuombeane, ipo siku tunashangaa tunarudi tena mjini. Tutafurahi tena mjini tunarudi. Kweli.
Yeah, ni kweli tunakuombea kwa hilo. Na pia ningependa uweze kuambia vijana ambao wanakutazama kwa sasa, ni vitu gani vya msingi ambavyo anaweza kufanya ili maisha yake yasimame kwa namna moja au nyingine. Aidha labda awe amesoma au hajasoma au awe anahitaji kitu fulani labda.
Yaani mimi kwa ushauri wangu, kwa sababu kuna maisha nimeshapitia nafahamu. Kama mtu hajawahi kusoma au hajasoma, basi ajitahidi sana kwenye ufundi, ajifunze ufundi, apite kwenye ufundi. Ufundi ndio tiba ya mtu asiyesoma. Yaani sio kwamba asiyesoma kabisa hata sifuri hana, hata mtu wa darasa la pili la kwanza, ufundi ndio tiba. Ukiwa fundi huwezi kukaa na njaa. Mimi nakuaminisha hivyo. Na pili, kwa wale waliosoma, kwanza kabisa washikilie ndoto. Yaani ndoto yako ulichokiota au unachokiota kifanye kiwe. Kikishakuwa utajua inakuwaje. Lakini ukiwa una ndoto alafu unaichekea chekea, uwezi ukawa. Utazunguka na elimu yako, utazunguka, mwisho wa siku utakwama. Itakuwa hamna cha maana. Ila kikubwa ni ndoto ishikiliwe. Hata kama mtu hujasoma elimu kubwa, kama kwa watu mimi nifanya biashara, sasa hujasoma, basi tafuta njia za biashara zinakuwaje, fanya. Ili mradi uwe nani, ni ndoto ndio kila kitu. Yaani ndio ushauri wangu kwa vijana wenzangu.
Bwana, vijana wenzetu mmeweza kusikia mawili matatu ambayo kijana mwenzetu ametuelekeza namna ya kuwa na kupambana na baadhi ya changamoto ambazo zinatokea, vitu kama hivyo. Na pia ningependa kufahamu kwenye hii kazi yako toka umeanza mpaka sasa hivi ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi kwa sababu kazi yetu hii ya ufundi, changamoto nyingi. Kwanza kabisa, yani kujua sema fundi kuaminika ni kazi. Kwa hiyo unashangaa mtu anakupa kazi labda kazi ya 200,000, anakupa 50,000. Fanya kazi. Kazi ya 50,000 anakupa 50,000, hela haitoshi. Unafanya, unakwama labda mfano bwana hapa nimekwama, labda kuna vipande vimepungua, rangi imepungua mfano. Huyo huyo bosi anabadilisha kibao tena. Anakwambia hapana, fundi ni mwizi, kwa kawaida yenu ni utapeli. Nikupe leo nikimbie, mnasumbuana. Juzi tu hapa kuna ndugu yetu hapa alipelekwa ni polisi kama hivyo tu. Mtu akataka kabati ya milango mitatu katengenezewa kuja pale, kumbe picha aliyoonyesha kwenye simu yule fundi aliyoclaim ile picha. Baadaye akabadilisha picha, sio hiyo, picha ni nyingine. Kwa hiyo mimi sio badilisha sababu hela nishatoa na mimi sina hela mfukoni. Ika mizozo. Tulishikana sana hadi polisi tukaenda. Kwa hiyo changamoto kama hizo zinatokea sana. Ushaona? Na kingine kama hizi kazi zetu za mbao, yani hata upatikanaji wa mbao ni tabu sana. Mwanzo kwa kenda kiko pale unapata mbao tu kirahisi unarudi. Sasa hivi mbao mpaka uende huko Kilili, Kibiti. Yaani ni mashambani huko. Na uvushaji ni tabu sana, ni kwa sababu ni maliasili nao, yani wanaweka ile ulinzi wao. Kwa kuna shida sana kupata. Ina gharama kubwa sana mbao sasa hivi kuliko kitu chochote ninavyokuambia. Kwa hiyo ni changamoto kubwa.
Let's say licha ya hizo changamoto kukutana nazo, mlishawahi labda kuwa na sekta yenu la viongozi, pengine kama changamoto zinatokea mnaliwasilisha sehemu fulani, na je, mkiliwasilisha viongozi hao wanazingatia au ndo ile inapita tu kama?
Hapana, hapana. Yaani tangu mimi nianze hii kazi hatuna kikundi wala hatuna kiongozi. Sisi kiongozi tunawajua ni hao maliasili wanachukua ushuru na sisi tunawapa ushuru njiani au T nini au TRA. Kwa sababu sisi tunalipia TRA ndio tunafahamu, lakini sababu kuna umoja ba mafundi hakuna. Yaani kitu hakuna. Yeah, hapana. Sijui labda kwa wenzetu wengine huko. Ila kwetu kukonga huku hakuna. Hamna.
Na je, Let's say kilio kikubwa cha carpenters ni nini?
Kilio kikubwa ni upatikanaji wa mbao.
Okay.
Yaani mbao kupatikana ni kazi sana sana. Yaani unaweza sasa hivi ukasikia mfano kama kuna mti mmoja unaitwa mkongo. Mkongo kipande ambacho miaka 2017 15 tulikuwa tunanunua kipande labda upana wa futi 8, yani unene inchi 8, urefu labda futi 10. Tulikuwa tunanunua labda shilingi 7,000. Sasa hivi tunauza mpaka shilingi 40,000. Yani kumepanda sana kwa sababu ya upatikanaji wa mbao ni kazi sana. Hata maliasili pia ukamata na hiyo kipande una maswali mengi sana ya kuwajibu. Kwa hiyo mtu hataki shida, kwa hiyo unakuta ni tabu kupata mbao, ni tabu ile kweli. Ni hivyo.
Wewe unafikiri ni kina nani hasa wanaweza wakasolve hilo tatizo?
Amna.
Au ni hao maliasili sijui na misitu kama ulivyosema?
Yaani wakusolve issue, nisiwe muongo, nisimpe mtu lawama wala nisimpe mtu mzigo. Mimi naamini maliasili na serikali wao ndio waangalie sasa utaratibu gani mzuri tuutumie sisi jinsi ya kupata mbao. Lakini nikisema nimpe lawama fulani, sijui sana njia zao zimekaa kaa vipi. Wao ndio wanajua wenyewe utaratibu umekaa vipi. Labda ukishajua utaratibu umekaaje, watatuletea mrejesho. Ila mimi naamini wao wenyewe kaa chini watajua utaratibu upoje. Tusimpe mtu lawama. Tusimpe mtu lawama.
Upo vizuri bwana. Leo tumekutana na carpenter ambaye inavyosemekana kwamba ndio kiongozi wa hapa. Ningependa kuchukua contact zake au mawasiliano yake ili kama mtu yeyote atakuwa mazingira haya au mazingira tofauti ya hapa alipo, anaweza akamcheki akamfanyia kazi yake vile anavyotaka yeye, na inavyosemekana kwamba ni very professional. Unaweza ukawatajia namba yako?
Inaweza. Namba zangu ni 06 23 75 89 55. Kwa Instagram utaandika Kiazi 68.
Okay.
Ukiingia Facebook utaandika Kiazi Yusufu Kiazi.
Okay.
Hiyo namba inapatikana kote kote, hadi WhatsApp unaipata.
Unaweza ukamwambia pia unapatikana wapi?
Napatikana Mzambala, Gongo la Mboto Mzambalauni. Tupo mkabala na NMB Benki. Ukifika NMB Benki, yani ukitokea mjini, ukija unakuja Gongo la Mboto, basi unaanza ofisi yangu unakutana na NMB. Mpaka barabara. Na ukitokea Bachanika, sio Kisarawe, uko unakuja unaenda mjini, unaanza NMB Benki inafuata ofisi yangu. Ukifika hapa ukisema kwa fundi Kiazi tunafahamika, karibuni sana. Nawakaribisha pia sana.
Asante bwana, tumefikia mwisho wa kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Mmeweza kusikia mawili matatu kutoka kwa ndugu yetu hapa, na mnaweza mkampata kwa sababu kashatoa contact zake. Msisite kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Mwisho wa kipindi hichi ndiyo mwanzo wa vipindi vijavyo. See you.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.